Aseto. Our hashtag is Newsline, and now we go straight to our top story. These are tonight. Muguka farmers and traders can have a sigh of relief after a court in Embu temporarily stopped the ban on use and sale of the plant in some coast counties. Now, the conservatory orders were issued by Embu High Court Judge Lucy Njuguna, pending hearing and determination of the petition filed by County Government of Embu, County Assembly and Muguka farmers under the umbrella of Kutherema Muguka Sacco Society Limited. Justice Njuguna ordered that the court was satisfied with the application for conservatory orders and fixed July 8th as the date for hearing the case inter partes. Now, three coastal counties of Mombasa, Kilifi and Taita Taveta banned the use of Muguka, sparking demonstrations in Embu where the product is planted.
Leo koti imesema kwamba yale muguka yanafanya isifanyishwe kazi, na tumeshukuru koti kwa sababu ya hiyo. Pamoja na hayo, ningependa mimi kuuliza kama the chairman of the Chamber of Commerce hapa Embu ya kwamba sisi sote tuanze makubaliano. Mwanzo ningependa tuanze kitu inaitwa mediation. Mediation ni mahali ambapo tunatafuta ni kipi ambacho kimefanya yule gavana wa Mombasa kufikiria muguka sio kitu mzuri. Tuna sisi tupeleke njia yetu ya kusema ni njia ya kuajiri vijana wetu na pia ni njia ya kutafuta chakula yetu ya kila siku. Na kuna watu wengi wameajiriwa na hii muguka. Kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Kilifi, pia wa Taita Taveta na watu wa Embu, hata kaunti zingine kama Tharaka Nithi na Kirinyaga. Kwa hivyo tungependa tutafute njia mwafaka ya kukubaliana ya kwamba sio lazima iwe koti imetulazimisha sisi kufanya biashara ama ilazimishe Mombasa kukubali ya kwamba muguka inaweza uzwa pale.